Episodi ya 4 hii hapa tena. Kumbuka ni drama Tanzania, mambo yanakuwa moto kabisa na babu kubwa.
窝心的，温度强
Nafikiri kwamba kila kitu kiko stahiki zaidi, na imani hakuna litakalo kwenda tofauti katika hii dunia.
味男人。
走走走。
Mara moja basi ilibidi wafike hapa wapate chochote kitu. Wananawisha mikono wakati huo anasema na imani kwamba hukuumia zaidi.
油烟味男人是粗鲁的、野蛮的，伤我的油，
Sijui niseme nini. Kila muda ninapokuwa karibu na yule kijana najihisi kama akili yangu inaanza kudunda upya.
像一个有油烟。
Nikimwona kama kamoyo kaja sema yote, najaribu changanyikiwa. Manake dada ni kwamba kuna namna anachanganyikiwa sasa na yule kijana ambaye anamfundisha kule katika sekta ya mapishi ya chakula kinaitwa omeleti.
了，
好了。
Sasa wewe pangu pakavu tia mchuzi, jifanya unamwachia mkeo sana akafundishwa shughuli na wanaume huko, utafundishiwa vitu vingi sana, pumbafu na kapumbafu kadogo.
我也工作啊，
Sasa unafikiri nini?
What？哦，哎，你晓不晓得？
Anamwambia, je, hujui kwamba bibi yake alikuwa anapika sana omeleti na alitwaga marekeo omeleti?
阿坚的黄母娘哎，
勤劳。
Hoja yangu ni kwamba anamaanisha Usingrang, kijana ambaye anaonekana anaishi pale namba 131. Anasema hoja ni kwamba yule jamaa yule unayemzungumzia hapa, kitu ambacho ulikuwa umekisema hujakosea, lakini Singlang anaitwa Chitang Silang.
测
Yeye ametokeaga huko Shanghai, aliishi hapa akatapeliwa kipindi hiko.
骗
Baada ya kufikaga hapa mjini aliibiwa kila kitu.
一早
Aliamka maasubuhi na mapema, anashangaa kila alichokuwa nacho akikuweko tena kwake, kitendo kilichomuuma kwa maisha yake mwanaume yule.
台北的机票钱呢？
Alijaribu kutafuta pesa, alijaribu kufanya kila kitu, pekee ndo akachaguaga namba 131.
点就是，现在人很复杂的。
Ni kijana ambaye anaonekana kuwa na maumivu mazito ambayo hayawezi kupona kwa urahisi. Sasa huyo kijana namba 131 Singlang ambaye inaonekana kumbe alikaribishwaga mjini na Boni Hiaia akatapeliwa. Binti ilibidi leo amtoke kwa mbele. Kumbuka binti kama kuna namna anampenda mshikaji.
票，
Vipi? Hii ni tiketi ya ndege mkubwa.
只是我不喜欢欠人，最好的办法，
Nimeona nikupatie hii. Pia ni akaunti ya kwangu. Kama utojali tafadhali pokea. Anasema ni hisani au ichukulie tu.
费好了。
哎，学费你已经付给崔哥了，
Tayari umeshalipa masomo yako.
本人这不
Sitaki kuchukua chochote kile cha zaidi kama sehemu ya rushwa.
回台湾吗？
Lakini hii hautarudisha.
鸡婆，
Nitakuwa kurudi huko Taiwan. Hapana.
我看你啊，还是
Mimi kwa maoni yangu misioni kama unatakiwa kuwa na wasiwasi kunihusu mimi. Usijali brother.
不到的事。
那太好了。
Hakuna kitu kinachoweza kikazidi zaidi. Sikiliza, kwa heri. Mshikaji anasepa hataki shobo na dada, lakini dada ndio vile tena kamoyo kake tayari kamekwisha kupenda penda, manake moyo unagongana, moyo umependa baba, yani ni shida. Mshikaji anacheza mbele wakati wa dada pia anacheza mbele, lakini huyu dada kuna namna ambayo moyo wake umeanza kumpenda mtu mwingine, ikiwa tayari pale alipokuwa ana mwanaume wake mwingine. Hapo ujue kwamba mapenzi yanahitaji chemistry ya hali ya juu zaidi. Yaani napenda kuambia kitu kimoja. Ukitaka kufaulu katika ndoa yako ama ukitaka kufaulu katika ndoa, ni kufundisha tekniki moja ambayo hii unafundishwa na DJ Nia Khan. Yaani kwenye hiyo simu yako najua kuna nyimbo nyingi sana. Je, unaweza ukafuta nyimbo zote kabisa ukaacha nyimbo moja ambayo utakuwa unaisikiliza peke yake na muda wote utaisikiliza hiyo tu? Basi ukiweza kufanya hivyo, maisha ya ndoa wewe utayaweza. Lakini ukiwa kama pangu pakavu tia mchuzi, basi utabaki kusema kwamba wanawake ni changamoto ama wanaume ni changamoto.
全
Kumbe katika simu yako na nyimbo nyingi ambazo muda wote unazicheza zitakuharibia.
啊，至于心累，
Habari Singlang, mimi ni Yusle.
不是说永远不见了吗？
Si ulisema kwa heri wewe? Umekosa nini tena kurudi hapa?
紧急，低头。
Kuna dharura sio? Nafikiri kama nimekuja labda ningekusujudia kimtindo. Mambo.
我靠，
Binti fara huyu.
这大小姐转性了。
Mwanadada huyu sijui nini kilichomleta hapa. Kana tabasamu fulani tamu mno.
根据我这几天的观察，
Kulingana na uchunguzi wangu mimi niliona lazima wewe utakuwa ni mtu jasiri.
一定会拔刀相助。
Unapoona kitu kibaya, je, nina makosa mimi labda tena? Ila Binti anamsogelea zero distance, mtaalamu anasema wi, dada anataka kunitilulilu. Binti anamwambia I need you. Nini? Sasa anamwambia hivyo brother, niliomba usaidizi kwa Sinluyu, lakini nalisi kama nilikuwa niko sahihi.
来帮忙，不需要帮手，我
Ikiwa nahitaji jambo kwa haraka zaidi basi nitahitaji kusaidiwa, lakini sitaki kumweza kumkatisha mtu yoyote.
喽。
人专业的，
Jamaa anasema mtu alinisaidia,
你们以为我喜欢伺候这种大小姐啊？
lakini naona kama taratibu kuna namna kananisogelea kuniletea mambo ya ajabu ambayo kwangu mimi itakuwa ni mzozo mkubwa.
尤其是漂，根本没。
Sikiliza mzee, yule binti ni binti mrembo na anahitaji pia kutunzwa vile vile kwa maisha yake,
一下问我太白粉够不够，
lakini lazima tuweze kuangalia ni jamani katika mustakabali sahihi.
懒得下厨，
Mimi nina wivu kweli kweli, na wivu wangu pekee unanifanya akili yangu ikose kuwa na akili timamu.
问他喽。看不出来他是，
Lakini kwa nini labda siwezi kuona na ninabaki kuwa na shauku? Ni kwa nini? Nafikiri kuna mushkeli.
那书看你也不像是个热心的人呢。我把他当朋友啊，不是个比较喜欢帮助别人的人，要不然他的
Kwani nyie vipi bana? Niacheni mimi. Lakini yule binti naona ni binti ambaye anapenda kusaidia wengine, na endapo ukimkubali utajipatia kilichokuwa bora. Tulieni.
不是我，不是我。哎呀，反正你现在跟公主已经是朋友了，是不是？既然是朋友，
Pengine atakuwa labda ni binti wa kifalume, si ndio?
对吧？
To be ndio itakuwa imekaa sawa, lakini lazima tuweze kufanya jambo lolote kwa sababu yeye pia ni pamoja na sisi.
什么？
Oya, nini?
要不然你要怎么混进去啊？
Ndiyo,
今天是大场面，来，
hili ni tukio kubwa, wageni matajiri watakuweko pale. Koo nilikuwa nahitaji niweze kuingia. Wewe dada, mimi nimesema sijawahi kufanya wewe dereva na sitakuwa tayari kuwa dereva wako.
可没说我。
哦，我需要换一个司机吗？
Lakini kumbuka ulisema hapo awali kwamba unatamani kuwa dereva.
怎么你连这个忙都不肯帮？
Mbona unaonekana kama namna gani jamani?
好了好了，司机，
Ni sawa. Na nitakuwa dereva.
不过司机有几个规则必须。
Lakini kuna sheria kadhaa unazohitaji kuanza nazo kwanza.
你有完没完呐？
Basi na shida. Wakati huo mshikaji anatoka na kushangaa. Hapa na bonge la usafiri mzee. Bonge la ndinga. Yaani ni gari moja hivi safi kabisa kinanda. Sasa oya, anamwambia kila kitu kiko tayari.
上下车时要帮忙开车门。
Tafadhali nisaidie kufungua mlango wa gari. Ba. Hey. Basi gari ikacheza mbele pale pale. Jamaa inabidi amzungushe binti hapo mjini. Vipi?
司机手
Anamwambia vitu viwili vya msingi, usizunguke kwingine.
说话。
Yaani simamia jambo moja pekee wakati unaniendesha mimi, manake mimi ni tajiri wako. Anamwambia naomba. Utaomba mara ngapi wewe? Jamaa anatamani kupiga hata kamziki ndani ya gari, lakini mabinti onekana wanamkazia, manake hawataki ako kamziki. Sasa ameendesha gari mpaka sasa analala night usingizi. Yaani mchana kwake umekuwa usiku.
是不是应该先去纽约一趟，订一套 Vera Wang 的礼服？
Anasema agiza seti ya mavazi kutoka huko New York. Itakuwa bomba zile. Mbele pale kuna dada alikuwa anapita spidi. Jamaa alipiga breki ya ghafla.
司机守则第3条。
Anamwambia msimbo wa tatu lazima uweze kufunga breki ya dharura haraka pindi unapoona mambo yameharibika. Sasa jamaa shaendesha gari mpaka imekuwa kero, too much. Baadaye ilibidi arudi pale ndani ya gari.
不是交代过你吗？你想要干什么？
Lakini uliambiwa ufanye nini wewe?
那
Kwani nani aliyezingua? Mimi nilisema kwamba nahitaji mziki kidogo, lakini nyie mkasema hamtaki, mkaninyima uhuru.
妈，
Mwamba anawasha mziki mwenyewe, sasa tusichezeane. Ala, anacheza mziki ile mbaya, yani utajua hujui mzee mzima. Ehe. Yani ni cheche za burudani. Kumbuka ni drama Tanzania, mambo anakuwa moto kabisa mzee mzima. Alicheza mbele moja kwa moja na mambo mengine yote yanaendelea kama ilivyokuwa kawaida mzee.
到了啊！
Anasema tumefika ise.
下车开门啊！
Oya, kafungue mlango. Wakati ule mshikaji ndo anakuja. Ehe. Jamaa akaona haka ni kamzozo. Ilibidi ateremke chapo akamfungulia mlango boss. Kabla boss hajafanya chochote, mshikaji ashafika pale kwa ajili ya kufungua mlango. Yes, ndo kaajiriwa mzee. Binti kuna namna hajapenda.
粗鲁。
We, mbona mkorofi? Ni sawa.
哎，
Si ndio? Manake ni dereva mpya, anamwambia ndio.
他是临时代班的。
Yeye ni mbadala wa yule aliyekuwa amepita.
你好，我东。
Oya, naitwa Yi Shang Tang jina langu.
啊，
Ah, hey, sawa brother. Jina langu naitwa Sing Sing Lang.
那个于小姐的未婚夫。
Sasa inabidi umchukue mchumba wako sasa tuende.
哦，蛮相配的嘛。
Ah, kumbe wewe ndo mtu mkubwa ambaye huyu binti ndo anakuzimikiaga brother. Acha kuongea ukodombo wewe. Hiyo ni episode ya 4, tuende katika episode ya 5. Mambo yanakuwa safi kabisa. Ni King Khan ni Khan pasina kuisha madini. Tuko live kutoka Drama Tanzania, mambo ni moto.